Ndio.
Vijana wako wanakupenda sana na pole sana kwa majeraha.
Jamani, asante. Namshukuru Mungu kiukweli. Sio rahisi. Sio rahisi, ni kwa uwezo wa Mungu tu kwa kweli. Na namshukuru sana Mungu.
Okay.
Nimevuka salama. Sio watu wote wazuri. Kuna watu wabaya, kuna watu wazuri. Na hii ndio dunia ya Mungu.
Okay.
Na yeye ndo ambaye anaweza kutuepusha kwa hili na lile. Kikubwa naendelea vizuri na nashukuru Mungu. Embe dodo limenidondokea na mimi nimelipokea. Nadhani Mungu aliona tu kwamba nimeonewa.
Okay.
Yeah.
Okay. Mashabiki zako walikuwa na hofu, lakini pia wengi walikuwa wanatamani kufahamu nini tatizo, nini ambacho kilikukuta Mai?
Kuna mambo ambayo unaelekezwa usiongee, na kuna mengine unaambiwa uongee. Ili nimeelekezwa nisiongee, lakini kwa kukazia kazia, labda mimi niseme kwamba hii ni kazi yangu, nitaendelea kuifanya kwa utu na utulivu, ubunifu na kuhakikisha natenda haki.
Okay.
Yeah, sitachoka, nitaendelea na kazi yangu zaidi ya jana.
Okay.
Mambo yatakuwa kwa ushahidi zaidi ya juzi na jana.
Kwa tafsiri hii, chanzo cha majeraha hayo ambayo aliyapata ni kwamba kuna mtu alikupiga, alikuvamia ama?
Sasa nimekwambia mengine sio ya kuzungumza. Nashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Hiyo inatosha.
Okay.
Ndio.
Sawa, kuna mengi yanaendelea kwenye mitandao, tukianza na la ndugu yetu Dullvani pamoja na tuseme aliyekuwa mpenzi wake. Kila mtu anazungumza kwa upande wake, lakini pia nilisikia mmoja anasema ilifika time yule dada akaenda nyumbani kuchukua unga na vitu kama hivyo. Tulilete kwako sasa. Situation nzima ilikuwaje ama hali nzima ilikuwaje?
Kwanza kabla sijaenda mbali, jamani, Dullvani alichangisha mchango ya harusi. Ehe, na zile hela naamini wangetakiwa warudishie wale ambao wamechanga harusi. Lakini nasemekana mpaka sasa hakuna mtu aliyorudishiwa pesa. Pesa za michango amechukua, which is all the best to him. Lakini nilipata bahati ya kuzungumza na Mama Malu. Yule mama alizungumza kabla ya yote, nadhani mimi ndio niliowafufua. Yule mama alizungumza wazi kwamba Dullvani tunashangaa anaweka hadi magrupu ya kuchangisha wakati hajafika hata nyumbani, kwa ajili ya kutoa mahari, hata kujitambulisha hatumfahamu. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa batili. Mimi nikawaombea kwa Mungu, nikiamini kwamba yatakwisha na Dullvani ataenda, lakini inaonekana yameshindikana. Na inasemekana Malu ni mwanamke ama niseme ni binti ambaye kwao hakuna mafua, binti wa kitajiri yule. Mimi habari ninazo, kwao ni mboga saba. Kwa kina Malu mboga saba, kuna jioni wakitaka kwenda kwenye movie wanapelekwa, dina wanapelekwa, na inasemekana alikutana somewhere Coco Beach na Dullvani, huko ndo walikokutana. Tena ilikuwa siku ya birthday. Kwa hiyo yule ni mtoto wa mboga saba. Huenda kuna vitu, manake ilifika wakati wazazi wakataka ku give up, kumwacha aendelee na Dullvani wake, lakini inasemekana yeye mwenyewe kuna vitu vimemshinda, amevichoka kwa Dullvani, ndio maana wameachana.
Okay. Na unadhani hivyo vitu ni nini? Kwa sababu tuliona Dula alimpa hadi gari.
Lile gari lilikuwa ni kanjanja. Kwa sababu yule binti alikuwa anaenda siku nyingine kwao na bajaji. Yaani akitoka kwao ndo anabebwa na gari, wanapelekwa kutembea, lakini akitoka Dullvani mara chache alikuwa analetwa, mara chache alikuwa anakuja mwenyewe na bajaji kutoka kwa Dullvani. Mengi alizungumzwa, of course, unajua familia zinakuwa na machungu mengi, lakini mimi ninachoamini wale watoto bado wadogo. Hata Dullvani bado mdogo. Inawezekana kabisa haya yanayozungumzwa kwa Dullvani bado ndo kwanza anajitafuta. Kuna vijana wangapi wanataka kufika kama alivyo Dullvani wanashindwa. Tusiwakatishe tamaa. Taratibu Dullvani na yeye aende taratibu tu, Mungu atampa chaguo lake.
Okay. Nimeona pia Niffer I don't know, amemshauri ama ameshangazwa na kile ambacho Malu anakifanya, akifanya media tour na kuzungumzia uhusiano lake. Comment yako ni ipi kwa kile ambacho alikizungumza Niffer? Alikuwa sahihi kumwambia vile?
Kwa sasa mimi naomba niwe upande wa Malu kwa sababu hatujui kile anachokipitia. Yule mtoto alimpenda Dullvani, alidiriki mpaka kuwakataa wazazi wake kukimbia akaenda kuishi na Dullvani. Leo hii anakwambia hamuhitaji. Mimi nadhani tumsikilize tu feelings zake. Unajua Tanzania kuna jambo moja. Kuna wakati mtu unaweza ukawa kwenye mawazo mengi, kwenye dimbwi la giza, watu wakakukimbia. Yule mtoto ana mawazo sasa hivi. Malu ana stress. Hajui yule mtoto, nawaambia ni mtoto mboga saba kwao, nakwambia. Kwanza babake, upande wa babake ni Waitaliano. Upande wa mamake ni kutoka Tanga. Wallahi ladhim. Toto hizi heka heka hazijui. Kwa hiyo akiitwa Wasafi anaenda, akiitwa Clouds anaenda. Mimi mwenyewe hapa ninajipanga tu nimlete Mai TV. Hajui yule mtoto bado mdogo, yule mtoto mboga saba.
Okay.
Kwao bado kabisa.
Okay.
Okay, Maimartha, kwanza issue ya Dullvani hiyo, niliona walikuwa wanarushana maneno na kwenye comment na Juma Lokole.
Bado kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Unahisi ilikuwa ni jambo zuri kurushana maneno machafu kwenye mitandao ya kijamii Dullvani na Juma Lokole?
Hapo mimi niko strict kidogo. Juma ni rafiki yangu, Dullvani ni ankali yangu. Mi nadhani kama umeamua kufanya kazi ya jamii inabidi uwe na subira, uwe mvumilivu, uvumilie vyote, uvumilie comments, uvumilie maneno makali, matusi. Naamini Juma ni mvumilivu. Juma is such a smart boy.
Kwa hiyo ni maneno sio ya ukweli kabisa.
Mi naamini angetakiwa kuwa mvumilivu tu. Watu kama wale ndio hapa nimetoka kusema wanapitia. Dullvani hawezi kuwa sawa, ana msongo wa mawazo. Ndio.
Sawa, issue ya Dulla Makabila na dada yake design kama nao kama wanarushiana vijembe fulani hivi, huyu mara mtoto wake ameachika sijui na nini nini. What's your comment?
Mtoto akiachika ameachika, hakuna zaidi. Mtoto ameachika, sawa, ni mapenzi yake jaala. Najua hizi ndoa kuoana pia watoto wakiwa wadogo, changamoto, moja kati ya changamoto ni kama hizo. Ndio. We mtoto mdogo na mume wake ni mdogo. Japo nilizungumza na mume wake na mtoto wa Amina. Yule kijana alisema leo ni wao, kesho na mimi nitazungumza. So Mungu atanifanyia wepesi, nitamtafuta tumsikie naye ana nini cha kusema. Japo ndio hivyo inasemekana Siwa alienda akisaidiana na mtoto wake, wakachukua kila kitu, wakabeba kila kitu, wakisema kwamba vile ni vitu vya Najma, kwa sababu alivyoolewa alipewa zawadi ya, lakini baada ya muda Najma akarudi tena kwa yule kijana, ikabidi amnunulie tena kitanda yule kijana. So unaona mapenzi yalivyo kwa mara ya pili.
Kwa mara ya pili.
Kwa hiyo unaona mapenzi yalivyo, ni Mwenyezi Mungu tu atufanyie pesa.
Aha.